Nataka nisema asante kwa nyote ambao mnakuja kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Tunaendelea na mafundisho yale ya maombi ya kuteka nyara mapepo na majini yanayofanya kazi usiku. Usiku ule ni usiku wa kubadilishana, ni usiku ambao mabadiliko ya siku inaingia, na ndiyo maana ni muhimu sana kufanya vita vya maombi haya, kuchukua nyota yako, kurejesha hatima yako masaa yale ya usiku. Unaona maandiko inasema nini? Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Marko 1:35 inasema na Yesu akaamka alfajiri na mapema akaenda mahali pa kipekee ili kuomba ama kusali. Ilikuwa ni masaa ya alfajiri yale jogoo wakati anawika. Hiyo ndiyo masaa. Maombolezo 2:19 maandiko inasema amka alfajiri na mapema, walilie watoto wako walio katika barabara, waombe, omba Mungu aweze kuwarehemu. Hiyo masaa ni masaa ya mwaliko. Bwana anakualika kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wale watoto. Kama kuna recipe ambazo napeana, recipe zozote ambazo unataka kuvunja kitu ama kuharibu kitu, na nimekupatia mwelekeo wa kutumia pengine maji ya nazi au nazi yenyewe ama yai ama kuvunja huduma ya kuvunja nyungu ama huduma zile zingine. Nataka nikuambia kwamba kama utatenga masaa na upanye kupigana vita masaa ya usiku, wewe mtu wa Mungu, ufanisi ni wako. Utaona mabadiliko makubwa katika hiyo masaa. Ukifanya hiyo mahuduma na hiyo masaa, utaona mkono wa Mungu ukijibu mambo yako ikitendeka kwa nkiwa na viwango vya juu sana. Wacha nikwambie kitu moja. Ile masaa ni masaa ya dhabihu. Ni masaa ambayo watu wale wakijitoa, wale ambao wame sacrifice katika ile masaa, Mungu anasema mbingu litatangaza haki yao. Mbingu litatangaza haki yao katika maisha yao. Unaona, unaweza ukabadilisha ule usiku ukawa ni silaha ya vita wakati watu wengine wanalala. Unaweza ukabadilisha ule usiku ukawa ni masaa ya baraka ya kukupigania wewe wakati watu wanaifanya masaa ya kupumzika. Ile ndiyo masaa ya kubomoa madhabahu. Ile ndiyo masaa ya kuondoa mishale ambayo imetumwa kinyume na watoto wako, imetumwa. Sasa hii masaa, wewe mtu wa Mungu unayenisikia, kama kuna huduma ya vipengele ambavyo nafundisha navyo za maombi, pengine maji, pengine chumvi, pengine nazi, pengine yai, pengine chochote ambacho nafundisha nacho, kama unataka kukabiliana na maroho yale, masaa ile ya usiku ndiyo masaa sawa ya kupigana. Kwa hivyo wewe mtu ambao unayeniangalia, wewe ambao unasema nimeshindwa kwa biashara yangu, nyumba yangu haiendi sawa, kanisa langu haliko sawa, huduma yangu haiendelee vizuri, nataka nikualike na nikuambie hayo ndiyo masaa. Hayo ndiyo masaa ambayo Mungu ako tayari kugeuza maisha yako. Kwa hivyo unaweza tumia hizo masaa na ile viwango na vipengele vile nimefundisha katika kupasua miamba na kurejesha nyota yako katika ile masaa. Mungu wa mbingu atakutetea, atakupa kibali, atakupa nyota, atakupa hatima yako itarudishwa na heshima yako itaregea. Utukufu wa Mungu utang'aa maishani mwako. Wewe ubarikiwe na Mungu akutetee. Tukutane katika video inayokuja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante.